Kivuko cha waenda kwa miguu kinachoshika rekodi duniani. Ukiwa unaenda katika majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya au Dodoma, huenda umezoea kuona msongamano wa waenda kwa miguu wakivuka barabara kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini umewahi kusikia kuhusu Shibuya Scramble Crossing? Hili ni eneo maarufu duniani lililopo mji wa Tokyo, Japan, likishikilia rekodi ya kuwa kivuko cha waenda kwa miguu chenye msongamano mkubwa zaidi duniani. Shibuya Scramble Crossing iko karibu na kituo cha treni cha Shibuya na huvutia maelfu ya watu kila siku. Tofauti na vivuko vya kawaida, hapa watu huvuka kutoka upande zote kwa wakati mmoja wanapoongozwa na taa za barabarani. Makutano hayo yalianza kutumika miaka 1970 na yamekuwa ishara ya maendeleo ya Tokyo. Shibuya ni kitovu cha utamaduni wa vijana wa Kijapani na eneo hili limekuwa nembo ya maisha ya haraka ya jiji hilo. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 2,500 huvuka barabara hii kwa wakati mmoja, huku zaidi ya watu milioni 1 wakivuka kwa siku. Wakati taa za waenda kwa miguu zinapogeuka kijani, umati wa watu kutoka upande zote nne huanza kuvuka kwa haraka, wakijaza barabara na kuunda mandhari ya kuvutia. Majengo marefu yaliyojaa mabango makubwa ya matangazo na skrini za LED yanayong'aa huongeza uzuri wa eneo hilo na kufanya liwe kivutio kikubwa kwa watalii. Eneo hili la Shibuya pia lina vivutio vichache ambavyo huenda vikawa vinachochea idadi kubwa ya watalii, ikiwemo sanamu la Hachiko, mbwa mashuhuri wa Kijapani aliyejulikana kwa uaminifu wake kwa mmiliki wake. Shibuya Sky, jengo lenye mtazamo mzuri wa jiji la Tokyo, maduka, migahawa ikiwemo Starbucks maarufu ambayo inatoa mwonekano mzuri na makutano hayo. Kwa wenyeji wa Shibuya Scramble Crossing, si kivuko cha kawaida bali ni alama ya utamaduni wa Tokyo. Kama unapenda kuona mwonekano wa jiji lenye shughuli nyingi, basi hili ni sehemu ambayo hupaswi kuikosa ukiwa Tokyo.